Na taarifa yake vyema kabisa. Na sasa ni DOREEN TITO ambaye anataraji kufanya live session ya nyimbo takriban tatu, lakini anaendelea na mialiko ya hapa na pale kuhakikisha kwamba anaendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kwa uzuri sana. Tumeingia ndani ya mwezi wa saba, mambo mazuri tuyatarajie kutoka kwake DOREEN TITO.
Bwana Yesu asifiwe. Kaka Boni, asante kwa kunipa nafasi ya kuongea na wadau wa nyimbo za Injili Tanzania na East Africa kiujumla. Naitwa DOREEN TITO, kwa ambao hawanifahamu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, na ninamshukuru Mungu kwa kuwa anazidi kunionekania kwenye upande wa huduma, upande wangu wa uimbaji. Nazidi kumuona Mungu, namuona Mungu kiujumla, lakini pia kwenye upande wa huduma namuona Mungu pia akinipeleka hatua moja. Na namshukuru Mungu kwa kuwa mwezi ulioisha na mwezi huu tokea niachie wimbo mpya, nimekuwa na mfululizo wa mialiko tofauti tofauti. Kwa hiyo nimekuwa nikialikwa sehemu tofauti tofauti, na Jumapili hii tarehe 2 mwezi wa 7 nitakuwa kanisa la Acts Community Church. Pale kutakuwa kuna event ya kumshukuru Mungu kwa kuwafikisha nusu mwaka. Kwa hiyo nitakuwa pale Kimara Mwisho. Na mwezi wa 7, maana Jumapili tunaingia mwezi wa 7, yes, itakuwa ni tarehe 2. Na baada ya hiyo event, Mungu akinipa kibali, niko kwenye processing ya kufanya live session ya nyimbo 2 ambazo zitakuwa kwa mfumo wa video na zitakuwa ni surprise kwa watu ambao wananifuatilia. Kwa hiyo hilo sintali introduce sana, lakini wakae mkao wa kubarikiwa. Itakuwa ni live session, na inaamini tena kubariki watu wengi sana. Na kushukuru Kaka Boni, ni hayo tu nilionayo kwa leo. Mungu wa mbinguni akubariki.
Okay, DOREEN TITO na taarifa yake vyema sana Jumapili ya leo. Naamini ya kwamba tumempata vyema.